Na madiwani, na kwa kweli niliomba nafasi hii kwa sababu ninaamini kwamba huu kwanza ni mwaka mpya wa fedha, kwa maana kwamba katika mwaka uliopita wa fedha yako mambo ambayo tumejifunza. Kwa mfano, yako baadhi ya malengo ambayo hatukuyafikia, lakini pia yako baadhi ya malengo ambayo tumeyafikia. Kwetu sisi msingi mkubwa wa mazungumzo leo ni kuendelea kukumbushana juu ya wajibu wao, lakini pili kuhakikisha kwamba yale ambayo ni matamanio ya wananchi wetu tunayafikia, kwa sababu kama mnavyojua kwenye upangaji wa mipango ya maendeleo ya halmashauri, baraza la madiwani ni sehemu kubwa au wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo. Sasa leo tumetumia nafasi hii kuwakumbusha madiwani kwamba wanayo kila sababu ya wao kukaa, lakini pia na wananchi wao, kwa kuzingatia kwamba wao wanakapokaa na wananchi wajue changamoto za wananchi wao, lakini pia wajue kwa namna moja nyingine wanafikiaje kutatua changamoto hizo au kugeuza changamoto hizo kuwa fursa. Kwa hiyo tumewaomba madiwani wafanye kazi kubwa ya kwanza kuhakikisha kwamba wanaorodhesha miradi ambayo ipo katika maeneo yao haijakwisha. Hili la kwanza. Lakini pili, waorodheshe miradi ambayo ipo katika maeneo yao ambayo haijaguswa kabisa, kwa sababu iko miradi ambayo kwa namna moja nyingine tunatamani iwe imekwisha, lakini kila ukienda wananchi wanalalamikia. Lakini pia nini vipaumbele vya wananchi hao? Sababu pia wakati mwingine unaweza kuwa na diwani anatamani kuona jambo fulani lifanyike. Kwa mfano maeneo mengi unakwenda unaona diwani anaacha miradi fulani, anaamua kuanzisha miradi mipya ili mradi miradi ile iweze kumpa yeye kumbukumbu nzuri ya kwamba alikuwepo kama diwani na alifanya kazi kubwa ya kusukuma maendeleo. Kwa hiyo tumefanya jambo hilo na madiwani wametuelewa. Kubwa zaidi tumepeana muda wa kuandaa hizo nyaraka wazilete kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ili tutakapokaa kwenye vikao basi tuweze kwa pamoja kupanga maendeleo.